Hawapo sijui. Yaani choka. Wake zangu.
Oh. Kumbe ushakuja, afadhali babu wewe umekuja. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu.
Haya, habari za hapa nyumbani?
Salama.
Wema.
Nimeshachoka kwanza kukaa hapa ndani. Nishachoka tafrani zako. Kila siku humu ndani hatukai kwa amani. Nimeshachoka sasa kukaa humu ndani. Kila siku tafrani, yani kila kukicha. Nimeshachoka kabisa, nakwambia nishachoka, nishachoka.
Tatizo nini?
Si huyo mke wako mwingine?
Mke wangu mwingine nani?
Si huyo? Yaani kila kukicha vitimbu yeye, vitimbu yeye. Nimeshachoka naye.
Kakupiga?
Ah, hajanipiga hajafanya. Lakini hivyo vitimbu vyake ana karaha humo ndani. Hey.
Tena hata hajatoka peke yake. Maana mimi mwenyewe nimechoka kabisa.
Naonesha hapa nyumbani hapa bulalika.
Kama yeye kachoka na mimi nimechoka vile vile. Umejitia shuo la kwenda kuoa mtoto mdogo huko, anakuja hapa mimi anisumbue. Mtoto ana maneno ya kubabia babia kama alotaka kukata roho.
Sijui kama hatapigwa mtu hapa ndani.
Baba, chagua moja kati ya huyo au mimi.
Huyu nitakaondoka, huyu nitakauka. Wewe unataka vipi wake zangu? Hebu niambia mtaka vipi nye?
Uchague moja kati yangu mimi au huyo mkeo. Sijui unamuita mkeo, sio mwanamke wako, mimi sikuwa shahidi kwenye ndoa yenu. Hapa nakaa lakini nataka muafaka.
Mka chini.
Kati ya yeye au mimi.
Sitapigwa leo jamani hapa mimi.
Tena nimechoka eh?
Tatizo nini?
Mimi mwenyewe nishachoka kukaa hapa ndani.
Hizo kelele sizitaki.
Ngoja moja moja. Kakufanya nini wewe?
Hizo kelele zake tu na huo unafiki wake. Kilichofanya yeye atoke ndani huko aje hapa sijui kachoka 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 nini? Mimi nabebesha mizigo hapa.
Eh, bibi we tafrani unazozifanya humo ndani unadhani ndogo? Mimi mwenyewe nishachoka vile vile.
Ndio ukewenza unataka.
Ah, baba we.
Ah, nyamaza hebu ngoja kwanza. Subiri naongea mimi. Mimi ndo mume wenu. Haya, ilikuwaje? Ah, ndo nyote mshachoka kukaa hapa nyumbani.
Muulize huyo.
Aniuliza nini? Ukiuliza lazima uwe na changamoto. Yeye anataka ndoa imetulia kama nini?
Nyamaza naongea mie. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mnataka mjue nipendaye sana yupi au vipi?
Ndio.
Ah, basi haya hilo si tatizo. Hilo tatizo dogo tu. Mwanitaka humu hamnitaka ndo mshachoka kukaa hapa nyumbani.
Tunakutaka sana tu.
Mimi nakupenda mume wangu na ndio maana napigania hiyo.
Sasa kama mwanitaka naomba mtulie. Mwanifahamu? Kama mwanitaka naomba mtulie. Ah, anayependwa asiyependwa atajua hapa hapa. Mka kama mnaona nini? Alafu kankaa kama aliye ana nini? Sasa nitaka akamwafanye kila mtu arizike na roho yake. Wewe una nini hapo?
Sio ni kitu sana una nini wakati umenifunga kitambaa?
Wewe una nini?
Sioni kitu.
Wewe ni kitu. Au naye aseme mke wangu mimi nakupenda. Sawa sawa. Na nikikwambia nakupenda, ujue nakupenda. Usimsikilize huyu ni mpuuzi tu. Kunifahamu eh? Huyu ni mpuuzi tu. Mimi nakupenda wewe. Nakupenda sana zaidi ya ninavyojipenda mimi mwenyewe. Au hunielewi? Eh? Basi ndio hivyo, mimi nakupenda wewe.
Yaani mume wangu ile asubuhi umenifurahisha. Umenichania mtu mbele yangu. Yaani limemshuka mdomo wote kautia zipu.
Ah. Kwani kila siku sikwambii wewe ndiye nakupenda zaidi ya mwenzi huo? Lakini na wewe tu hamshike kemeza huyu na hunipendi huyu wanachukia.
Ah. Kwa ili tukio la asubuhi. Ah, nakuamini 100%.
Ushaamini eh? Basi ndio hivyo, si yule asikubabaishe, yule si wakuja tu. Si mke mdogo atakuwaje mkubwa kwako?
Ndio hapo sasa nataka kushangaa na kuja hapa nataka kuichukua nyumba kichwani.
Basi ndio hivyo. Basi atakuwa mke mdogo mwenye mapenzi zaidi kuliko ni wewe mke mkubwa.
Ndio nashangaa.
Basi ndio hivyo, uwanja wako uishi naye kama ndugu yule. Kwa nani?
Ah, sio ndugu yangu.
Udugu naye sina. Ila tu kwa vile mdomo wake kaushona, mimi sina shida naye na akae tu. Kwa vile najua nafasi yangu iko hapa.
Basi haya, hamna shida, ndio hivyo.
Haya, mimi ngoja nikakupikie.
Basi haya, mimi nipo napumzika hapa, nachoka zangu.
Haya.
Kama hujajuliwa. Haya. Wake zangu na wao wana mambo kweli kweli.
Kumbe mume wangu uko huku. Nimekutafuta mpaka.
Niko huku napumzika kidogo, ajua tena nachoka. Kazi zetu hizi.
Leo mume wangu umenifurahisha. Yaani hakuna siku ulionifurahisha kama leo. Hey, yaani umeenda umempa makavu yake mbele yangu.
Kwa vipi?
Yaani leo nimefurahi hatari. Yaani nakwambia umenifurahisha hapa. Yaani leo
Wewe mke wangu sana. Basi wewe kila siku sana kwambia wewe nakupenda zaidi kuliko yeye.
Mimi mwanzo nilikuwa najua unampenda yeye eti.
Ah, nasema ni
Yaani leo umenifurahisha hapa. Ehe.
Basi wewe siku zote hizo hujui tu kama wewe ndio unakupenda sana kuliko yeye? Au mpaka nje niseme anisikie kwenda nije kelele nyingine tena?
Sasa kwani akisikia kuna baya gani jamani?
Hakuna, lakini wajua tena ni watu wake. Wewe ndio ninayekupenda.
Akisikia hakuna baya mbona?
Basi mke wangu mwenye hufikirii kwamba hujasikia kitu kinyami. Nitampenda yeye mke wa pili kuliko yeye mdogo wa juzi kichinchiri cha juzi mtoto mbichi nimpende mimi.
Ndo nitakashangae ukampenda yule kashazeeka kwanza sura shamkurupaa kanda rafisadi.
Asante. Mimi nashangaa lakini bado anapigishana kelele na yeye.
Ndo hapo.
Eti hunipendi hunipendi, jamani nacho kukupenda wewe mke wangu mdogo kuliko yeye.
Nataka nishangae.
Havi kushapika lakini.
Nimeshapika chakula tayari kiko ndani.
Ah, nasikia njaa kweli kweli sasa hivi.
Basi ngoja nikakuchukulia hicho chakula nikuletee. Haya acha basi nikachukua hapo ndani.
Mke wangu mimi nakupenda yani mpaka nafaa hasa kwa wewe. I love you mke wangu.
I love you too. Mwah.